Ni kama zimeleta tafrani huko Jangwani kwa mujibu wa Haji Manara.
Hakumshutumu mtu, lakini ni nani ambao walitoa kauli ambazo amezirifaa Wallace Karia?
Ndio. Ni Yanga.
Yeah. Kwa hiyo yani inafikirika, unajua ni nani alikuwa anazungumziwa kwa position ya rais miaka 12,000 sikubaliani na alichozungumza.
Ndio.
Miaka 12,000 sikubaliani na alichozungumza.
Wewe ulidhani alitakiwa kufanyaje?
Alitakiwa kukaa kimya wakati uchunguzi unaendelea.
Unajua wakati mwingine ukiwa kwenye nafasi ya uongozi kuna muda pamoja na kanuni ambazo zinakuongoza, lakini hata baba pia kwenye familia ukiona mtoto anakupanda kichwani lazima umkalipie huyo mtoto.
Paze sauti.
Kilichomweka pale madarakani.
Maana yake unajua kauli ambazo zinabainishwa zaidi kwamba Simba na Yanga zinaiendesha TFF. Yaani TFF kwa Simba na Yanga ni watoto wadogo. TFF wanaburuzwa na Simba na Yanga. Sasa Karia yeye kwake siku zote huwa Karia kauli zake zozote ambazo atazizungumza lazima zilete tafrani kwenye uwasilishaji.
Mimi
Yaani uwasilishaji wake huwa lazima tu bomu litaripuka.
ninachojua, umetolea mfano wa baba kwenye familia.
Ndio kabisa.
Baba anaweza kuzungumza chochote kwa sababu ni baba. Lakini Karia yuko pale, yeye ni rais anayetakiwa kusimamia sheria na kanuni.
Na turudi nyuma, ilikuwa ni mwaka 2000 na kitu kama 2018 hivi, miaka hivi karibuni, Karia aliwahi kunukuliwa wakati anahojiwa na Azam TV, aliwahi kubainisha kwamba klabu ambayo imenufaika na uongozi wake ni Young Africans. Ndio maana hata ukipita huku kwenye peji za Instagram unaona Yanga wanampatia jezi Karia imeandikwa Karia. Yaani urafiki ulikuwa ni mkubwa kweli kweli.
Ulishamiri.
Hansi tunakwenda sawa hapo.
Na nimeona nyingine amevaa jezi za Simba, kwa hiyo sijui.
Ya, sasa yes, jezi za Simba zipi hizo? Ile akiwa anacheza mpira.
Amevaa. Kuna mmoja alikuwa amekaa amevaa jezi ya Simba.
Ndio. Sasa
Nadhani sio siri kwamba Wallace Karia yeye ana affiliation na Coastal Union na Simba. Sio siri, ni jambo ambalo linafahamika kabisa.
ndio.
Sidhani kama limewahi kuwa siri.
Kwa hiyo Karia ni Simba au unamaanisha nini kamanda?
Ana ukaribu.
Kama amevaa jezi ya Simba, no mkai, unajua
Nimekuuliza tu Kamanda Jeffrey.
kavaa jezi ya Simba obviously atakuwa na vinasaba na hiyo timu, na sio kitu kibaya.
Ndio.
Sio baya.
Si anaweza akavaa tu kama vazi.
Lakini katika kipindi cha uongozi wake ameipendelea Simba, anaibeba Simba. Maanake kama ingekuwa yeye ni Simba basi tungeona Simba swala la ubingwa wa ligi kuu basi sio issue.
So issue.
Na issue na swala la kiongozi wa juu, hii nchi ameshawahi kuwa kiongozi wa TFF Jamal Emil Malinzi ambaye ni kiongozi wa zamani wa Yanga.
Ndio. Jamal Malins.
Kwa hiyo hata Wallace Karia akiwa amevaa jezi ya Simba hakuna tatizo, kwa sababu haiko kanuni ambayo inasema kwamba uruhusiwi wewe unapokuwa kiongozi. Maanake sasa tutegemee kiongozi ametoka wapi kama sio zao la familia ya
Kama sio Simba au Yanga.
Hivyo unampata vizuri kama au ubadilishe nani mic kama sauti iko chini
mpira huko huko ambako.
Ni hapo hapo tu chill.
kidogo.
Chill kwanza hapo hapo alafu tutaona namna gani ya kufanya. Lakini umezungumza na umezungumzia kuhusiana na mamlaka ambazo anazo Wallace Karia na uhusika wake kwenye hizi klabu. Kwani ni changamoto kwa sababu kama anafanya kazi yake ipasavyo kuna shida gani? Na je, alichokizungumza kilikuwa kinahusiana vipi na kuhusishwa na klabu ya Simba?
Kama yani mimi naamini kama vitu unafanya kwenye njia iliyonyooka, hizo biashara za kuwa Simba, kuwa Yanga, sio kuwa Coast, mi kwangu naona sio michongo. Yani issue ni kama utapendelea upande ambao wewe upo na watu wengine wanaona hiyo haki haitokei, mi naamini kutakuwa kuna matatizo. Ila kama watu wote bado wanapata kile wanachostahili, sio wanachotaka. Unajua kuna watu wanataka kupata wanachotaka, sio wanachostahili. Kwa hiyo kama watu watapata wanachostahili, mimi naamini hakuna tatizo lolote. Issue itakuja kwenye kile unachotaka wewe ndo kifanyike. Hapo ndo kuna vitu vikianza kufanyika, tunarudi kule nyuma kwenye lawama zetu. Ni mpira huu watu wamewahi kulalamika kwamba viongozi walioko TFF wote ni mashabiki wa Simba. Ni kwa sababu Simba walikuwa wanashinda. Umekuja msimu ambao wao wanashinda watu wa Yanga, usikie hizo biashara za TFF ni watu wa Simba. Ndo mpira wa nchi yetu ulivyo, kwamba Kile tunachokitaka ndo tunataka kiwe, sio nyie ambacho mnataka watu wengine. Kwa hiyo mimi naamini kama uongozi umesimama kwenye misingi, kanuni na taratibu zake na vitu vinaenda vizuri, mimi sioni haja ya kulalamika kwamba Karia ni Simba. Kama ni Simba na bado Simba wakifanya makosa wanahukumiwa, sioni sababu ya yeye kuendelea kuwa kwamba ni Simba na vitu vingine vinatokea. Kikubwa ni kusimamia tu.
Na mwisho wa siku Evans, mimi nilikuwa nawafuatilia toka mwanzo. Unajua at the end of the day kuna baadhi ya vitu vinatokea unaviignore tu. Mimi sioni binafsi, sioni ubaya wa maneno aliyozungumza Wallace Karia, kwa sababu nimewahi kusikia worse words kutoka kwake. Wallace Karia aliwahi kutamka kwamba tunataka kuondoa Tundu Lissu kwenye mpira. I think hiyo ilikuwa ni kauli mbaya kuliko hiki alichozungumza juzi.
Yes, hii alozungumza.
That's one. Lakini pili, kwa hili ambalo limezungumzwa na mwanachama, nadhani by now hata mamlaka zenyewe zitakuwa zina uzoefu wa kutosha wa aina hiyo ya maneno to the extent kwamba they should just ignore. Yani sioni kama kuna sababu ya kuchukua hatua, kwa sababu unaweza kwa mtu ambaye ana maarifa ya kawaida tu, wala sio mpaka uwe unatokea kwenye uzao wa Albert Einstein ambaye ni moja kati ya magenius wa dunia hii, unaweza ukaelewa nini kinaendelea.
Ndio. Yeah.
Sawa, unajua sometimes kuna mtu anaweza akakwambia kwamba bana, mimi sina uhusiano na mtu fulani. The same way kama hivi tunaposikia mabaunsa wanakana kwamba bana, sisi hatuna mahusiano nao.
Hatuna mahusiano nao,
The same way wazee ambavyo huwa wanakana kwamba hao wazee hatujawatuma sisi kuzungumzia.
hatujawatuma.
Unakuta wanazungumzia nyumbani kwako hapo hapo.
Ndio.
So sometimes unajua kuna vitu, kuna watu wanafanya vitu ambavyo una intention yake unaijua, lakini wameificha ile intention kwa kuwatumia watu wengine. So kama unalielewa hilo, unamwacha mtu azungumze, kwa sababu hayo maneno yake by the way hayana impact yoyote.
Ndio.
Mtu ambaye sio kiongozi, ni mwanachama tu, ana hela zake, amekwenda kuitisha press, kaita waandishi, anazungumza nao, unamwacha, kwa sababu maneno ambayo hayana consequence yoyote ile, kwa sababu kuna maneno mangapi yashai kuongelewa nchi hii kuhusu mpira.
Ndio. Okay, sawa sawa. No. Okay, sawa sawa. Na wanasema mwandishi wa habari lazima ufukunyue, na katika kufukunyua bodi ya ligi imewajibu Young Africans hakuna alama tatu za mezani.
Yeah.
Yanga kwenye barua yao tutaisoma katika yale maadhimio ambayo waliandika, walihitaji alama tatu,
Tatu.
Lakini pia walihitaji gharama
walihitaji pia gharama
na hawakuwa na imani na bodi.
kabisa kabisa. Sasa kwenye hili
Tutaisoma au tutasubiri kidogo ukimaliza?
tunasubiri kidogo afu tunarudi hapo mchezo CAS.
Sawa.
Hili Angetile, kwa uzoefu wako, kwa hiki Yanga ambacho wanakifanya ni sahihi na unaona watakwenda kupata haki yao na majibu kutoka bodi ya ligi kwamba hakuna alama tatu, wao wako sahihi? Karibu tupate uzoefu wako.
Ya, mi naona kwa jinsi tukio lilivyo,
Ndio,
Yanga kutafuta mkondo wa sheria ambao utawapa kile wanachokitaka, nadhani wako sahihi, ingawa sijui katika hiyo content ya barua ni nini, sijui, huenda wakawa wana hoja tofauti nyingi sana.
ndio, ndio,
Kwa hiyo content hiyo bado sijajua kwamba ni point tatu ama wanapingana na maamuzi ya kamati ya ligi, lakini navyoona ni kwamba TFF inafanya mambo kimazoea.
ndio,
Hili ni tatizo kubwa, lakini inachukulia kimazoea, na nilikuwa nasema kamati ya usimamizi na uendeshaji wa ligi ni sehemu ya tatizo. Haiwezi ikarudi tena ikaenda kufanya uamuzi mwingine wakati ilishaufanya uamuzi kwa taharuki tu, kwamba Simba wamezua taharuki, alafu yenyewe ikaenda kufanya uamuzi kwa taharuki. Kwa hiyo imeshakuwa sehemu ya problem. Haiwezi tena ikasema inataka isahihishe bila kukaa na bila chombo kingine kuja pale kuita pande zote kulizungumza hilo swala kwa makini na kujua nini kilisibu, kwa sababu tuliondoa mpira mahakamani kwa sababu zamani watu walikuwa wanaenda mahakamani, ligi inasimama, mtu anasema anaomba oda ya muda Ya kusimamisha ligi wakati shauri kuu linasikilizwa.
ndio,
Kwa hiyo inaweza ikachukua miaka, inaweza ikachukua nini. Kwa hiyo tukaondoa mahakamani ili kama kuna jambo hilo linashughulikiwa, lakini mpira uendelee kuchezwa. Sasa nimeshangaa kamati imeenda kufanya uamuzi ambao ungechukuliwa na mahakama kwamba unasimamisha mechi ili ishughulikie masuala mengine. Kwenye mpira hicho kitu hakuna. Utamaduni wa mpira ni kwamba shauri lako litazungumzwa, alafu ikiwa vipi matokeo yanaweza yakabatilishwa. Tumeona Vita ilipewa ubingwa nani Kongo, lakini kanyang'anywa watu walioenda kasi. Ndio. Kwa hiyo kufuata mkondo wa sheria ni vizuri, kwa sababu nadhani kunahitaji precedence ili huu uahirishaji hovyo wa mechi ambao umefanyika kwa mechi ya Simba na Kagera mwaka juzi, umefanyika kwa mechi ya Yanga na Simba, tena kwa mechi ya Yanga na Simba mara tatu, alafu ni 2 hours before the match.
Lakini ndio.
Hiki kitu ni lazima kikomeshwe, watu waone kwamba mpira ni kitu muhimu kuliko maamuzi ya ajabu ajabu.
Kwa hiyo katika haya yote Angetile, umezungumza awali hapo kwamba haya mambo yanafanyika kimazoea zoea, na haya mazoea ambayo yanafanyika, huoni kwamba Simba na Yanga ndio wanapata huo mpenyo na kujiona wao ni wakubwa zaidi ya TFF ama bodi ya ligi?
Imefikia hapo kwa sababu ukishaanza mambo ya miafaka ama kwa sababu sisi ndio tuna mamlaka, tunaahirisha mechi, atakayegoma kucheza mechi inayofuata tutamchukulia hatua. Unaahirisha mechi katika mazingira gani? Kwa hiyo sidhani kama kesho Pamba ikisema tumezuiwa kufanya mazoezi na Mungu kule, TFF wataahirisha mechi. Hakuna kitu kama hicho. Lakini kwa Simba na Yanga inadiriki. Hii ni mara ya pili katika ndani ya miaka mitatu. Sasa huu umeshakuwa utoto.
Kwa hiyo tutumie kauli kwamba Simba na Yanga ni wakubwa, na ukweli ni kwamba ni wakubwa katika soka la Tanzania, Angetile.
Yeah, of course Simba na Yanga ni wakubwa, lakini ukishakuwa na wakubwa wawili lazima uwe msumeno, lazima uwe unakata ukienda mbele na ukirudi nyuma.
Ndio. Na
Sio uwe unakata wakati kwenda mbele, lazima ukate kote kote. Ndio sheria ilivyo.
ndio.
Kitu cha msingi, ukubwa wao ni katika mambo yao, lakini katika kanuni hawezi kuwa wakubwa, kwa sababu kuna timu 14 zote zinashiriki ligi hiyo hiyo.
Ndio.
Ukishaanza kutoa muda eti wanababi, unatoa wiki nzima wajiandae. Vitu gani? Yaani vitu ambavyo vimeshapitwa na wakati. Lakini mpaka leo
Angetile, umesema mpaka leo, lakini nataka niongezee hapo swali kwa kumbukumbu tu pengine za wasikilizaji wetu ambao wanatusikiliza hivi sasa, na mimi pia nikiwemo katika kipindi chenu, wewe ukiwa katibu mkuu pale wa TFF, vitu kama hivi vilikuwepo ama havikuwepo?
mbele ya Tenga hamna mtu atadiriki kusema hatutaipeleka timu uwanjani. Haijawahi kutokea. Iliwahi kutokea Yanga kwenye CECAFA wakafungiwa kwenda uwanjani kucheza mechi ya mshindi wa tatu wa kombe la Kagame, walifungiwa.
Ndio.
Na Yanga na Simba wasingeweza kufanya hivi hata siku moja. Simba itakakomea mechi moja, nadhani ilikuwa ni shauri ya Kevin Yonda alihamia Yanga, lakini hakuthubutu mtu kutoka hadharani kusema hatutakwenda uwanjani. Haikuwahi kutokea mpaka mwondoko. Kwa hiyo kukiwa na ulegevu katika usimamizi wa kanuni, haya mambo yanatokea, na ndio maana yanatokea katika situation kama hii mara ya tatu, inatokea inahusu timu moja mara tatu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kuna ulegevu katika usimamizi wa sheria na kanuni, ndio maana watu wanaibuka wanasema hatutacheza mechi, na hao wanaosema wanasimamia kanuni na wenyewe wanasema hatutacheza.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo kukiwa na ulegevu, binadamu ni kama mnyama mwingine yoyote, anakuangalia usoni, akiona unaonyesha hofu akiwa mbele yako, atakutisha tu, atakutisha tu. Na nilidhani kama TFF wangekuwa serious na kama wangechukua hili kama ni swala kubwa, badala ya kukaa kuandika andika barua kwamba oh, mechi ipi, takiwa kwanza walichunguze. Na kuna watu kwa sababu taharuki ni kinyume cha maadili. Kuzusha taharuki ni kinyume cha maadili. Watu waliozusha taharuki walitakiwa washughulikiwe kwa sababu ni kosa la kimaadili.
Watu, kuna mtu ambaye amefungiwa maisha kwa sababu ya taharuki tu, kwamba alisababisha taharuki, kwamba alienda kuulizia uchaguzi Ubungo, kwamba klabu hazijasajiliwa, na ambayo ndio sheria kuu kwa TFF kushirikisha klabu, lazima uwe na usajili. Lakini walivyoenda kuulizia kwamba wajumbe wa mkutano wa uchaguzi Ubungo wengine wametoka kwenye klabu ambazo hazijasajiliwa, amefungiwa maisha. Sasa hawa wanaozua taharuki wakati watu wamejazana uwanjani kule wanaachwa tu. Na wengine wamesema kabisa kwamba sio ligi tu, hatutacheza mechi zote, wanaachwa. Kamati ya maadili iko wapi? TFF iko wapi? Wanakaa wanashughulikia mechi, the whole thing kwa ukubwa wake, hawaiangalii, wanaangalia kadogo kadogo. Kwa hiyo mimi nishasema kamati ilipoteza sifa ya kushughulikia suala la Simba na Yanga kwa sababu ilifanya kosa yenyewe, ndio ilifanya kosa, sio Simba wala Yanga. Kamati ndio iliyofanya kosa kwa kuahirisha mechi kinyume na kanuni na utamaduni wa mpira wa miguu.
Lakini Angetile, ukitazama katika hii barua ambayo Yanga wamejibiwa nasi Crown Sports tumefanikiwa kuinasa. Ukitazama katika moja ya vipengele ni kwamba mechi ile ilikuwa ina viashiria vya ukosefu wa uvunjifu wa amani, kwa maana ya usalama ulikuwa mdogo, lakini pia kulikuwa na viashiria vya rushwa katika uchunguzi waliofanya. Kwa hiyo wewe kwenye hili unasemaje? Maanake wakati mwingine dharura pia inaweza ikasababisha kuahirisha mechi, maanake inaweza mechi ikachezwa alafu yakatokea maafa. Angetile.
Kama kulikuwa wamesema litawekwa bomu uwanjani, I can understand, lakini masuala ya usalama wataalamu ni polisi.
Ndio. Ndio.
Polisi wanajua, wana viashiria vyao vya usalama, na kama wanaona kutakuwa na hatari, polisi wanazuia mkusanyiko wowote. Sasa watu wamekusanyika pale, mbona kukuwepo na vurugu? Hamna mtu aliyepigwa, si watu walienda uwanjani kuanzia asubuhi. Kwa hiyo kama kulikuwa kuna viashiria vya usalama, jukumu ni kuitaarifu jeshi la polisi lilinde nani, liongeze, manake polisi katika kikao cha pre-match huwa wanasema kuna viashiria vya nani vya usalama, kwa hiyo tungehitaji polisi wengi zaidi. Kwa hiyo badala ya kuja 300 wanakuja 500. Ndio viashiria ambavyo TFF iliviona ilitumia stadi gani wakati jeshi la polisi ndio lenye stadi hizo. Kwa hiyo unaona kabisa kuna kuchengesha chengesha vitu hivi, na kama kulikuwa kuna viashiria za rushwa, nakwambia haitatokea hata siku moja utafikia mtu anaadhibiwa kwa sababu kulikuwa na viashiria vya rushwa.
Ndio.
Hakuna. Kama kuna viashiria vya rushwa, peleka hiyo issue maadili, na mechi itajionyesha pale uwanjani kwamba bana kulikuwa na viashiria vya rushwa au vipi.
No.
Kuna refa kule alipewa pesa na wacheza kamari apendelee timu moja, lakini hii skendo ya juzi ambayo refari kulikuwa kuna mazungumzo ya kadi ya njano, yule refa alienda akatoa kadi ya njano kweli, lakini ile kadi ilikuwa inastahili. Kwa hiyo ni shida kusema kwamba hapa kulitokea rushwa. Hamna, rushwa ni issue very complicated, na TFF haina stadi hizo za kujua nani. Ingepeleka TAKUKURU hiyo swala kama ilikuwa na nani, alafu waje waone pale uwanjani hiyo rushwa inafanyikaje. Kwa hiyo huo ni ujanja ujanja tu.
Na hili jambo lipo TAKUKURU kwa sababu kama Paul Mkai nimejaribu kufanya tafiti za hapa na pale, kuzungumza pia na baadhi ya watu wa TAKUKURU, wamesema hili jambo lipo kwenye uchunguzi na wanalichunguza kweli kweli. Ndio maana bodi ya ligi pamoja na TFF wameona pia hili ni jambo ambalo linahitaji kufanyiwa kazi na wahusika wenyewe.
Utamaduni wa mpira hauwezi kusimama kwa sababu ya mambo ya nje ya mpira. Mpira hauwezi kusimama unless kuna force majeure. Force majeure ni janga, labda umetokea tetemeko pale uwanjani, umetokea mafuriko, uwanja huwezi kuchezeka, na hata kama uwanja umejaa maji, lazima watu waende pale uwanjani kwanza wahakikishe kwamba mpira hauna nini. Lakini mpira hauwezi ukahairishwa eti kwa sababu ya matukio ya nje ya uwanja. Huu utamaduni wa mpira haupo na hamna kanuni zinaruhusu hivyo, unless ni force majeure.
Sasa wenyewe dharura walioipata ni dharura gani? Unaona, yani maelezo wanatoa kujichanganya changanya. Hauwezi mpira ukasimama hata siku moja. Wale nani Togo walikuwa wanaenda kule kwenye finals wakashambuliwa, wakasema wanani kwanza, wakasema wasiende kule, wakafungiwa wasiende kwenye nani finals za AFCON South Africa, walifungiwa kwa sababu mpira kama wamepata janga, mpira unatumia unatumia mpira kutangaza kwamba kuna tukio kubwa limewakuta wa Togo na dunia nzima natambua, na kama ninahitaji msaada wanaungana na Watogo. Kwa hiyo hakuna kitu kwenye mpira kinachoweza kusababisha mechi isichezwe unless majanga.
Okay, sawa Angetile. Hans Rafael naye pia na maswali hapa. No.
Brother,
Yeah.
kwema?
Kwema.
Mimi nimekusikiliza vizuri sana na nitakuwa sina cha kuongeza zaidi, ila nikupe pongezi na niseme wazi kwamba mpira wa Tanzania unahitaji Angetile kama watano.
Yeah.
Sure, kwa sababu
Hapana, nisha play part yangu pale na wengine lazima wa play part.
ya
Ila sasa mimi na play part huku nje kama mtazamaji, naona vitu vinavyotokea na viko vinavyonikera ni vingi, na najihisi na wajibu wa kuzungumza kwa sababu
Lakini sasa Angetile, wengi wanauliza kwamba wakati wa utawala wako kwa nini haya hukuyafanya? Yaani wewe kama Angetile umelipeleka wapi soka la Tanzania? Maanake watu huwa wanatoa hizo kauli Angetile, natumai unazisikia hizi.
yeah, unajua watu wengi wanashindwa kujua mimi TFF nilikuwa ni mtendaji, nilikuwa decision maker, nilikuwa ni mtendaji, yaani kama alivyo Kidao sasa hivi msikia anafanya lolote, lakini kazi yake ni kuhakikisha shughuli za kila siku zinakwenda.
Ndio. Ndio. Yeah.
Wako watu walikuwa wanafanya maamuzi ambao ni kamati ya utendaji. Ndio maana nikizungumzia enzi zangu pale nazungumzia utawala wa Tenga, kwa sababu yeye na kamati yake ndio alikuwa anafanya maamuzi, unaona. Na kazi kubwa ambayo Tenga aliifanya ni kuchonga barabara.
Ndio.
Vitu vyote tunaviona leo vinakwenda vizuri ni kwa sababu kuna watu walikaa chini wakachonga barabara wakatengeneza TFF iwe taasisi. Kwa hiyo mtumiaji wa barabara huwezi ukasema huyu anatumia vizuri barabara wakati aliyechonga yuko mwingine
Angetile, mimi pongezi zangu zaidi, nadhani hili jambo limetafsiriwa kwenye Usimba na Uyanga. Yaani unakuta kila upande unatetea kwao, lakini kwa jinsi ambavyo nimekusikiliza hujataja Yanga, hujataja Simba.
kabisa.
Wewe umedili moja kwa moja na mamlaka, na kwenye mamlaka hujashutumu, bali umekwenda na kanuni, kwa nini hazitekelezwi. Kwa hiyo nikupongeze sana brother.
Nashukuru sana.
Naam, Jeffrey naye pia ana maswali hapa, karibu.
Na mimi nina swali. Ndugu Angetile, habari yako? Amekata simu.
Amekata. So
Nimechelewa kupata taarifa ya juu ya swali la kamanda.
Sawa, nitarudi kwake tena kamanda, wala hakuna shaka.
Tunaweza kuendelea,
Sawa.
twende.
sio lazima sana.
Sawa, sasa kabla ya kuzungumza sisi hapa, Jessica, naomba tupate maneno ya wadhamini wetu.
Sawa.